Acha wivu na ushauri. Ndani mwanzo nasema.
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa bwana na Mama Khadija. Naona huyu ndo Mama Khadija, Mama Khadija.
Mama Khadija.
Kuna watu bwana wanakupendaga.
Na mimi mwenyewe nawapenda.
Kuna watu wanakuchukia.
Afu sijali ala nini.
Lakini wewe wachukie.
Siwezi kuwachukia, huwezi ukapendwa na wote duniani hapa. Kuna ambao watakao kupenda na wengine atakuchukia. Ila bwana tuende mbele na kurudi nyuma. Maana naona kama kuna shangazi kaja, sasa hii mjomba kaja. Hata sielewi kuna tukio gani linaloendelea hapa.
Si mkwe wako huyo, uje ongea naye.
Mkwe wangu ndio labda kamletea Khadija sijui zawadi, maana hata sielewi. Naona kafika naye zawadi toka muda wote kaganda nalo.
Hebu Juma, ongea mwenyewe bwana, kuna nini hapa? Mueleze mkwe umekuja kufanya nini na imekuwaje kwaje?
Huu ndo ugeni. Mama mkwe, mimi ndo nimefika kwako hapa kwa unavyoniona na mzigo wangu ndo huu. Na humu ndo kuna vinguo vyangu na violo vyangu. Huko mimi sasa ndo mamangu ndo kashanitimua kuhusu ule mjengo ule mzee kuuza.
Hey.
Kwa ujio huu ujio wako wewe.
Kumbe. Sasa bamko mimi toka saa hizo hutaki kufunguka mpaka mimi najiuliza, mpaka kaja huyu mwenye kichwa kaa boneti, mpaka naanza kusema unaona baba mkwe kaja hapa sielewi. Yaani baba mkwe karibu hapa kwangu. Yaani hata wewe Khadija yenyewe akikuchanganya changanya tamfukuza, wewe utabaki hapa nyumbani kwangu utawala. Ila masharti na vigezo vinazingatiwa baba mkwe.
Yale masharti yenu yale.
Masharti yapo.
Mashitiga tena mama mkwe, yale mambo yetu au?
Tutaelekezana mdogo mdogo utajua tu.
Huyu kwa atakiwa kujua.
Nani?
Huyu mtangazaji huyu.
Huyu mbea kama ni hujamjua tu huyu baba.
Namjua.
Maana ni mbea afu mchonganishi sasa nachokwambia. Mchonganishi kama nini? Ila mimi hapa naongea naye tu kiubinadamu tu. Nikasema kwani umebeba vitu gani? Hujaja hata na kuku. Kwa wako inabidi uje na hata vijikwea kwea.
Kukula nyama wewe, kuku nini? Hizi viparo vya. Huyu swali za kazini zile na pensi na jinsi zangu zile.
Ani Juma. Mkwe wangu umenicheka.
Ametimuliwa kwao huyu. Yaani inaona kama story haijanyoka, ni kwamba amefukuzwa na mama yake. Yeye akasema anaenda kuishi ukweni.
Mimi kwangu namkaribisha na huyo mama mkwe wake. Yaani huyo mama mkwe, mama yako wewe, mama mkwe wake Khadija huyo. Sijui mama Latifa, sijui mama yake Juma huyo. Tutamuelekeza. Hajajua. Hivi anataka sisi tulale na njaa au tutalilike hapa mjini? Sasa anachokataa ile nyumba kuuzwa kitu gani? Atachong'ang'ania. Ile mama ana akili timamu. Ndio maana nywele zake zimemsimama utafikiri anungwi nungwi. Basi muelewi yule mama yako. Naona dishi limeyumba.
Usimtukane mbele mama, usimtukane mamangu bwana mbele yangu bwana. Disha lijayumba yule ni mamangu bwana.
Unamtetea mbona hujakaa kule kakufukuza ukaja hapa kwangu? Hapa ninachoongea mimi unisikilize. Ndio maana kwamba vigezo na masharti vinazingatiwa hapa nyumbani kwangu.
Kumbe nimeingia kwenye ardhi ya Mbambadu.
Kumbe. Ulikuwa hujui.
Wanganyage vizuri ardhi ya Mbambadu, mimi nisikize vizuri.
Usije ukanikanyaga mimi miguu yangu. Ka.
Mbona sasa mmemechisha kama kweli mlikuwa mna ahadi?
Mambo ya black bamkwe.
Ngoja nivue nivae nguo nyekundu.
Naogopa.
Haina.
Wewe Valentine si mpaka Valentine na Khadija.
Bado.
Asa hapo Khadija tutakapomfukuza akiondoka.
Analiza.
Yaani nakupa utawala wa hii nyumba yote. Baba mkuu, mimi siongopi. Sina itikadi za kuongopa ongopa. Yaani hapa utaishi kama kwako.
Manake unampa utawala wa nyumba hati.
Hati za mamake kashindwa kuzipata, atakuja kuzipata za kwangu.
Anaweza akataka kuiuza labda.
Ile kule tunaanza na ile, tunaiuza. Tunanunua nyingine afu tunauza hii ya kwangu.
Ndio mambo yangu anayopendaga ni. Tumeshinda bingo. Kae vizuri mie.
Yaani
Juma, kwa nini msianze hii ya mama mkwe alafu mkaishi kule kwa mama yako wewe, alafu mkishanunua nyingine ndo mtaiuza ya mama?
Unamshauri nini sasa hapa? Kafika kwangu nyumbani kwangu. Afu huyu mkwe wangu na mcontrol mwenyewe. Wewe unaanzaje auze nyumba ya kwangu mimi?
Kumbe unamcontrol.
Sasa naosa mwataka wapi? Nikishakaa na mkwe wangu.
Mamko maneno hayo. Watu wanasikia unangoto vipi sasa ni? Kimaneno, kiuchawi, mambo gani sasa mamko unaongea naye mbele ya jamii wanakuona ni uko live hapa.
Kwa hiyo nyumba yenu unaiuza au hapa kwangu umekuja kwanza kukaa siku ngapi?
Mama Khadija
Kwanza nikuulize hivi.
Si mpaka atakapouza. Maanake ile kuuza mbona inaweza ikachukua hata miaka 100 tu.
ndio.
Miaka mimi nitalipambania hilo swali.
Pambana pambana wewe sasa, leta mteja kaonaye.
Wateja zangu mimi. Ana hata kuto mimi nimeshauza zangu kiwanja kwa Mwanalumango, lile shamba kule nimeliuza hata wiki haijachukua. Sembu setini niliu hiyo nyumba ya mama yako pale na banabana. Huyo babako wenyewe yule babako sikaifanya na sijui nini na roga sijui nini. Nimempeperusha sasa hivi uko zake Morogoro, mdomo wake yeye na Latifa yake wako shamba huko. Hawana maisha la nini? Sasa hivi wewe unaona umebaki wewe na mama yako mnakula raha. Sasa yule mama yako yule nitakachomfanya yule Morogoro anaiona hapo. Mimi nina baba na kazi mbovu.
Sikiza mama mkwe. Mimi nimekuja hapa bwana.
Ehe.
Mimi kanifukuza. Afu ziamini ile nyumba ile. Wateja nimetafuta wewe, madali nimewambia haiuziki. Nimekuja hapa kwa mama mkwe wangu, Mama Khadija wa ukweli. Kwa Mama Khadija nije kujistiri, kujipumzisha, afu na kukubali. Sikiza mama mkwe, hii sasa watu wasisikie. Fanya mpango, najua mama wangu mkwe mzito, basi nyumba iuzike mapema basi na yeye. Nyumba imekuwa zito.
Hebu nipe mkono wa hivi.
Kipepsi na corona.
Ah, baba mkwe.
Upalanta.
Ah, uparanta hutaki uparanta. Na uparanta ulojaa. Hey. Enda kanikupunguzie mkwe wangu, lakini naona kama unanikataa kataa. Sema tunakiana viapo. Utatoa siri?
Siri stoi ila shahidi shangazi kaja ili hapa nimelikumbatia hapa kama shipa langu.
Sasa mimi nakwambiaje, nyumba tunaiuza. Mniachie mimi ndani ya hii wiki. Kwanza naondoka dwa. Mwanalumango hiyo moja. Ah, nikirudi hapa utajua kama mama mkwe wako Komando Yoso au Komando Kipenzi. Sinaga mbamba, sinaga kazi mbovu. Yaani yule mama yako yule. Yule bwana utakuwa unamuona tu njiani kule anakupita kama hakujui. Kwanza ile nyumba yake mwenyewe kama haijui. Afu si pale Utawala tunaenda mimi, Khadija, wewe tunaenda kuiuza pale Kibosi. Anaongea nini yule mama yako? Anijui kanisa eh.
Afu hela anakabidhiwa nani?
Sasa hapo baba mkwe anakuuliza eti naye umuone alivyokuwa na unafiki wake.
Anajua. Unajua hela nani atapewa.
Imeisha hiyo, siongei sana.
Unajua nitampa mama mkwe.
Utampa mama mkwe hela?
Mama Khadija, usione nini? Hapo mbea wewe.
Mimi mama, ila Khadija akipata zile hela sito nimepata mimi. Eti kuna ubaya.
Na wewe naye mtamgawia kidogo.
Nani?
Yeye hataki kabisa.
Ah, wewe vipi? Mzigo unaingia kwangu mimi kwenye akaunti yangu. Mimi ndo nagawa ni.
Asa unaleta tamaa.
Tamani. Wewe.
Nikiamua mimi hela tusikupe. Oya, siongei sana. Kama mama yako tutampeperusha, asa nitashinda nini? We ni kama kininiliu tu. Yaani nakufanya vitu nikiamua, lakini kwa vile baba mkwe wangu nakuheshimu, nimekupenda.
Na unampenda.
Ah, mbona tutaisha ni hapa mtaa mzima hapa. Hey, jamani, raha zote kwa mama Khadija, tutaweka pambe mtaa mzima hapa, watatushangaa. Mamako atasikiliza historia huko milimani huko anakolima michicha sijui mboga. Huko kwa babako hivi ushae kwenda huko. Afu wewe atafanana na yule baba yako.
Kwa hiyo mimi nipakaziwa pale. Nimeibiwa nipakaziwa, si ndio? Sio babangu yule.
Yule kafanana na Latifa, mamako mwambie akuelekeze babako ni yupi. Ila
Kapime DNA kama vipi wakatae wazazi wako.
Wewe sisi kwa kataa, wewe ndo mama yangu mimi.
wewe dawa zijakuisha za yule mamako. Wewe sasa hivi mimi mamako ndo mimi na baba yako atakayemwita Khadija baba ndo huyo huyo.
Nasikia eti mtu mweusi bwana uwezo kumweka love bite labda umng'ate.
Hivi bamkwe anaongeaje maneno hayo mbele yako?
Kwa sababu nyinyi wenyewe mnayoongea hapa nasikiliza.
Amjibu wewe, baba kaona kwa wewe mama mkwe.
Mimi nina love bite sasa bamkwe.
Sijui sasa umuulize mwenye mtangazaji hapo.
Ndio tunasemea huo umbea na unafiki.
Mimi siwezi kupekua. Mimi mkwe wangu siwezi kupekua.
Huo unafiki na umbea kaione ya wapi?
Kwa sababu ya Khadija kaiona live sehemu mama mkwe ndio akasema hivyo ni kidogo na rangi inafifia tangu kutoka huko Zanzibar huko rangi inafifia. Kwa sasa namuulize
Hey, mambo yenyewe ya Zanzibar, lotion mwenzangu huku bei, kule kidogo unapimiwa. Ndio maana tunang'aa sana tukitoka kule.
We Mama Khadija, unaona yule Mama Latifa ametumia busara kumfukuza mwanae?
Naona kaka kapiga fuko la hela teke, kwa sababu angemweka mwanae akauza ile nyumba, singefaidi naye.
Na yeye alitaka gawiwe 500,000 katika milioni 50.
Kwani unataka umpe shilingi ngapi?
Milioni 1 milioni 2.
Milioni 2 na yeye umemzidishia sana, ungempa milioni 1.5 basi imeisha. Afu hizo nyingine zote. Yaani ungepangua tatu, mimi 1.5 na mamako 1.5.
Unaona ni busara mkweo kuja kuishi na wewe?
Mimi naona kawaida, hata mama yako pia.
Ungeuza kule akapata mteja ili mamako ili afati kutafuta sehemu nyingine ya kukaa. Angekuja nyumbani kwangu. Mimi sina roho mbaya.
Wewe soma Latifa, aje kwako wewe.
Sasa mimi na nini na nini?
Mama msamaha tu hajaomba kipindi kile aje kwako.
Ile mamako mchawi, yani mamako mwanga mwanga tu, ana lolote. Yaani ananishindwa mimi ndio maana ananiogopa.
Anakusikia mzako bwana, anakuona live show lako. Oh, mbea kama nilomjua huyo.
Aende sasa. Huyu ndo atakayempelekea maneno.
Aha.
Hata sijali.
Kama hujapigwa simu, ujue asubuhi utagonga hodi. Mtu ananiambia, mimi sina lapo kwako. Mgeni wako mimi, utaniambia mimi. Utasikia Juma mamako kaja.
Anakuja kufuata, anakuja kufuata.
Anafuata mimi, anakufuata wewe.
Wewe na hapo ushafika na kuondoka hauondoki hapa mpaka kieleweki. Sijui unalielewa hili. Hapa umeingia ni kama kituo cha polisi. Umeingia kutoka na hela.
Unampenda mkweo?
Nampenda sana mkwe wangu.
Upo tayari kumfukuza Hadija akileta usumbufu?
Hadija namfukuza naondoka kwa sababu mkwe wangu huyu mimi ninavyompenda mstaarabu sana. Yaani hana roho mbaya. Kazi zote anafanyaga, alafu sio mchoyo.
Ah, sio mchoyo.
Kikubwa hicho sio mchoyo baba mkwe.
Huwa umnyime mama mkwe.
Ah, wasimnyimage, nampaga vote nini?
We.
Ah, vyote nampaga, hana shida mama mkwe.
Mkwe lakini vipi ni mchoyo?
Nilianzaje kwa mfano?
Ah, sio mchoyo bwana. Wewe huyu.
Mnapeana.
Tunapeana vyote ni, ana sio mchoyo mama mkwe wangu. Yaani hana shida ni. Yuko
Hawezi kula chakula chake peke yake chumbani.
hawezi bila mimi. Ah, tena na ndizi ya kuiva. Anaimenya mwenyewe mama mkwe, hana shida.
We.
Tena ubobo ana ndizi ya kuiva pambe. Afu napendaga kujifungia ndani mwenzio.
Unasikia hapo?
We.
Sema sasa hivi kwa vile nani baba mkwe yupo, nitakuwa tunakula naye.
Naye atakula.
Wangapi tunakula ngapi? Watatu wawili?
Ah, sasa muda huo saa nyingine Hadija sana kwa gaya anaenda zake sijui kwenye biashara zake naye ananichosha na bora ufokuja mimi saa nyingine
Nyumba changamke.
Utapata hata company.
nyumba kwa sababu Hadija saa nyingine muda mingi nikiwa nakula usiku hayupo. Kwa tunakuwa tuna enjoy tuna mkwe wangu. Yaani pambe inakuwa ina trend.
Umekuja hapa kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya mkwe au kwa sababu ya Hadija?
Hapa nimekuja hapa kwa sababu ya Hadija na mkwe. Hapa si kwa mama Hadija. Maana nikisema kwa Hadija itakuwa ni uongo. Hapa Hadija ni kwao.
Na afukuza wote.
Kwa hapa nimekuja hapa nipo chini ya Hadija na mama mkwe.
Okay. Atakachosema mama mkwe hicho hicho.
Sawa, akisema Hadija sawa, lakini kidogo mama mkwe sio ana nguvu kwa sababu huyu yule ndio mwanae.
Anaweza akasema siku bwana wewe leo hakuna kulala na Hadija, labda akalale kwenye makochi.
Ah, hawezi kusema hivyo eh. Labda kipindi mzigo ndo ushatoka afu kuchukua, ila kama mzigo ndo mwenyewe lazima apige magoti au unyenyekee ule mzigo ule.
Yaani baba mkwe utakapopata hela, humu ndani utaishi kama mfalme.
Unasikia maneno, yani hela ndo sabuni ya roho.
Ila kishakabidhi.
Ah, kisha kabidhi maisha yanaendelea. Zitajulikana mbivu na mbichi. Kama wabaki waende, ili nibaki mimi na nyumba yangu ni trend. Maana nitabadilisha mikato hiyo.
Umepanga kuzifanyia nini hizo nyumba za hizo hela za nyumba Mama Latifa?
Vitu vingi sana kwa sababu baba mkwe hatujakaa tukapanga hiyo mipango ya hizo hela.
Vipi itokee leo Juma anasema bwana mkwe naomba bwana tuiuze hii nyumba yako.
Atabidi anipe vigezo vitatu vitakavyosababisha viashiria ambavyo hata mimi mwenyewe akiniconvince tuuze. Sawa, ina shida kwa sababu hapa mjini tutauza afu mwanaume wangu mimi sina nyumba.
Alafu mnaenda kupanga.
Tutajua ni tunafanyaje. Tutaweka heshima wapi?
Ba.
Maisha yaendelee. Hata tukilala kwenye magari, sisi tunauza nyumba tunanunua gari. Tunalala kwenye magari. Asubuhi tukiamka, naifanya unapiga mswaki, unaenda kulipaki sehemu kama baa, unaingia chooni kule, unajifungia, unaoga, unapiga mswaki, ukimaliza unaingia ndani ya gari yako. Safi, maisha yanaendelea. Maisha marahisi mtu kiamua. Unapangilia kama hivyo. Yaani kila siku unalala sehemu mpya. Alafu ukiwa na gari bwana, kila sehemu unaishi.
Ah?
Baba mkwe hujalijua. Mimi nakwambiaje, bora ulivyokuja hapa mimi nina mipango kibao baba mkwe, nitakuelekeza. Wewe mwenyewe utasema mama mkwe kweli nimepata.
Kwa nini muda wote tangu amefika hamjampokea hata mizigo angalau mumpe chumba?
Hadija ndo kaenda kufanya usafi huko chumbani kwake, ndio maana kamwacha na
Ah, chumba kilikuwa kichafu. Afanyage usafi.
Kwa sababu sio afanye usafi. Chumba kipo.
Hizi dawa za kuwaroga watoto wa wenzenu mnazitoaga wapi?
Mimi unafiki ndio maana siupendi.
Kivipi?
Sasa haya karogwa na nani? Si mamake mwenyewe kamfukuza. Kwa hiyo alikuwa aende wapi? Akazalilike, aende uende maporini huko kwenye mito utembee tembee.
Sangeenda hata Cheta.
Cheta kufanya nini? Au huyu naye anataka kukuponza, uponze ujana wako ili mradi afanikiwe yeye kuchekelea.
Kwanza hii nimetoka kwenye fuko jamaa kwanza kana nilipokea kwanza fuko lako hilo. Ndio wako bwana.
Mimi baba mkwe, yani nataka ile fuko lingekuwa ndo na miela hapo ndo unanipa. Yani ukinipa mimi tena baba mkwe wala hata sio zito nalichukua. Yani baba mkwe wewe nalitusha hapa. Yani baba mkwe, yani naongea na wewe hivi. Zigo nimelishikilia.
Yaani hapo unafanya kama ndo miela, hiyo ndo fanya ndo kama miela.
Lakini sasa halina hela. Miela.
Hebu Juma mwambie maneno kidogo mama ajue kwamba upo salama, sija kaona kama amekukomesha sana.
Mama Juma, Mama Latifa, mama ukweli.
Subiri niliweke hivi.
Mimi niko salama mwanao Juma hapa, nipo kwa Mama Khadija, kwa mama mkwe hapa nakula bata zangu na kula raha zangu. Wewe usijali tu, andaa akaunti yako hiyo wazi. Ndio tu mzigo unaingia tu.
Hata kama hataki.
Hata kama hataki wewe bila mzigo hivyo hivyo vuta picha umekaa asubuhi umeamka tu unapiga miayo. Afu unasikia message Tigo Pesa.
Tente.
Umpeka shilingi 50,000 unajisikiaje?
We.
Afu mtu akosea namba, unamregeshea au unaitoa?
Mama mkwe confidential. Sikwambiso.
Au mfano kama mkweo hapa, ndazama mfukoni mfano kama hivi.
Yaani imeingia.
Kama hivi kwenye au jamaa afu nafungua pochi, mfano nafungua pochi, ngoja ngoja unaona.
Alafu ngoja akupe, ngoja akupe.
Afu nafanya hivi mfano mama mkwe nafanya hivi.
Mbili.
Mfano afu mama mkwe nafanya hivi.
Naogopa.
Mama mkwe nafanya hivi. Mama mkwe nafanya hivi. Mama mkwe na mimi si dereva mama mpaka za Kongo dola za Kimarekani unajisikiaje mama mkwe?
Mama mbona unaweka kwenye maziwa?
Unaona hizi hela hizi.
Jamani.
Wanaume jamani, pesa ndio kila kitu, ndio sabuni ya roho.
Kwa mademo kama hao.
Kutoka
Kumbe ukishampa hela unaweza kumpiga kofi mpaka mkwe.
wangu. Ndio hata Khadija mwenyewe ni hivi hivyo nimemloga wacheza pesa.
Kala mkonko baba.
Yaani ni wewe umemloga Khadija au Khadija amekuloga wewe?
Unasikia.
Kala mkonko baba mkwe, director mwenyewe.
Nani? Hapo unampa.
Kama tembea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo ili Mama Khadija arudishe zile pesa za watu.